Ni mahusiano kabla ya ndoa. Na ili awe mchumba wako, lazima awe rafiki yako. Na kwa nini awe rafiki yako? Anakuwa rafiki ili uweze kujua tabia zake, ili uweze kumtambua, ili uweze kumweka karibu. Uamke asubuhi tu ukamwona mwanaume ukasema huyo ni mchumba wangu. Lazima uanze kuwa rafiki yake. Ama kijana uamke asubuhi tu ukasema huyo ni mchumba wangu. Lazima uanze kuwa na urafiki naye. Lakini huo urafiki una mipaka. Huwezi tu ukasema huyu kijana ni rafiki yangu. Tayari kwenye akili yako umeshamtengeneza kwamba ni mchumba. Unaweza ukatengeneza urafiki na mtu miaka miwili mitatu na bado asiwe mchumba wako. Lakini katika urafiki ndipo unapoenda kutengeneza mchumba. Usitengeneze hisia zako za matamanio kichwani kumtengeneza mchumba wako jinsi unavyomtaka, ama mwanaume jinsi unavyotaka mwanamke awe, ukalazimisha. Mchumba anatoka kwa Mungu. Vijana wengi wamekuwa na mahusiano ya kutengeneza urafiki na kumpelekea kuwa mchumba kwa akili zake na matakwa yake mwenyewe. Hivyo sivyo Mungu alivyoagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchumba ili umpate na awe mchumba, lazima uanze naye kwa urafiki. Awe rafiki yako. Wanangu, ndoa ni majukumu. Ndoa ni agano ambalo Mungu mwenyewe alilitengeneza. Alimuumba Adamu, akamweka katika bustani ya Eden aitunze. Kutoka kwa Adamu mwenyewe akamuumba mwanamke. Ukisoma neno la Mungu katika Mwanzo sura ya 2, kuna mistari imeandika, huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Aha. Kama ni hivyo, ina maana Mungu akikuletea rafiki ambaye anahitaji awe mchumba wako, lazima mfanane. Lazima aweke mambo ambayo mtaendana. Mnie mamoja, muwaze mamoja, muwe na semi moja. Ndio inaleteleza kwamba ndoa ni kuambatana. Kwa hiyo rafiki ambaye atakuja kuwa mchumba wako lazima awe na sifa za kufanana na wewe, aweze kuambatana na wewe, muingiliane, muwe compatible. Sio kwa mawazo yako ya akili unaweka picha ya mchumba wako, kwa matamanio yako unang'ang'ania, mimi ni huyu huyu tu bwana, kwa sababu vile vigezo ambavyo mimi niliweka kichwani ndivyo, lakini si Mungu labda aliyekupangia. Na ili awe mchumba mpaka mume mwenyewe utaisikia moyoni. Kuna jinsi ambavyo Mungu atakutengeneza, ataweka nguvu fulani, hisia tofauti za kiungu, akupe kibali kwake na wewe upate kibali kwako, kwamba huyu ni mchumba kweli kweli. Kwa hiyo urafiki unaweza ukauanzisha na ukaishia, na wala usijutie, kwa sababu huenda ukakuta Mungu hajakupangia huyo, aidha hamtaweza kufika mbali. Mwingine anasema mbona umemwacha, mmeenda miaka mingi ya urafiki tukajua ni mchumba wako. Mungu hakupanga, na wala si dhambi, na wala si dhambi.
Rafiki ni mtu ambaye mtaongea naye, utamjua. Hicho ni kipindi ambacho unapewa sasa kumtambua, kumjua. Na kama ni Mungu amekuandalia kwamba awe mume au mchumba baadaye mume, mwenyewe utaona kuna tabia ambazo utaona. Na kama kijana ambaye ni Mkristo unayemjua Mungu, lazima wakati wa kipindi hiki uwe karibu sana na Mungu. Usipelekwe na hisia tofauti. Wengine wanakuwa marafiki, ndani ya urafiki wameshakuwa wachumba, wameshafanya na ndoa, wameshafanya yote, lakini kumbe ni mihemuko na matamanio ndio yalikuwa yakiwapeleka. Ni rafiki yangu, ameshatembea naye, ameshapanga mambo mengi, wengine mpaka anadiriki kupeleka mpaka kwa wazazi, alafu mwisho wa siku hakipo, mnaanza kutoa macho. Sasa ni nini tena? Kumbe wameruka hatua, hawakupeana muda wala kumpa Mungu nafasi awafundisha, waelekeze, aweke ile hisia ya kiungu ndani yao, ama Roho Mtakatifu awashuhudie kwamba huyu ndiye sahihi, ni rafiki yako na nimemwandaa kuwa mume. Kwa hiyo mtapita kwenye uchumba, mtafata hatua za uchumba mpaka mume. Vijana wengi sasa hivi akishapata rafiki ni mchumba wangu, mimi huyu huyu tu. Kumbe mchumba wako yuko baada ya miaka 5 ijayo, ameandaliwa. Alafu inafika hicho kipindi unaanza kushangaa, yale mapenzi na ule ukaribu unaanza kupungua. Hakuwa wako, lakini wewe ulilazimisha kwa sababu ya matamanio yako. Mungu atusaidie sana. Ndoa sio jambo la dharura kwamba jamani jamani jamani, lazima uoe sasa hivi, lazima uoe. Sio jambo la dharura. Ndoa ina maandalizi, tena maandalizi ya muda, jinsi ambavyo Mungu atapenda mwenyewe. Wapo watu wanaokaa uchumba wa muda mfupi, lakini Mungu kipindi hicho cha muda mfupi unaona kabisa Mungu anavyojidhihirisha kwao, anavyotoa zile signs zote kwamba mimi nimewachagua ninyi mtakuwa mke na mume. Usije ukasema mama mchungaji alituambia uchumba unachukua muda mrefu. Hapana. Wapo wachumba wanaoenda hata miezi 6, mwaka na wanaoana. Wapo wachumba wanaoenda miaka 3, 5 na wanaoana. Na pia usiruhusu sana uende miaka mingi. Kwa nini? Kwa sababu inaweza ikakupelekea ukahalalisha kwamba huyu ndio ndoa. Nimeshakaa naye muda mrefu sana, sasa nawezaje kumwacha tena? Wakati hapo mlikuwa mmeanza tu kama ni marafiki, hamjapita hata process ya uchumba. Unashtukia tu umeshaingia. Kuna mwanafunzi mmoja hapa anafurahi sana, nadhani hili somo linamuingia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ndoa inaandaa maisha yako ya baadaye. Na maisha ya baadaye sio ya muda mfupi. Ndoa ukiapa kile kiapo mpaka kifo kitakapotutenganisha. Sijui huwa mnaitafakari hiyo sentence. Mpaka kifo kitakapotutenganisha kwa wale walio waaminifu. Sio mpaka pale Bwana atakaposema tuachane. Ni mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ukiwa ni kijana ambaye ni Mkristo, umeoa au kuolewa katika ndoa takatifu ya madhabahuni, ukiapa kile kiapo ni mpaka kifo, mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ukishaweka mguu kwenye ndoa, ukakutana na majaribu au vitu ambavyo hukuvitarajia, hutoki. Ndio maana tunatoa nafasi ya kuwa marafiki kusomana, ya kuwa marafiki kuisikia sauti ya Mungu, ya kuwa marafiki kuelekezwa na Roho Mtakatifu, akwambie na akushuhudie ndani kwamba huyu ni mtu sahihi. Hukatazwi kuweka vigezo vya mchumba wako. Ninataka awe mfupi awe mrefu, ninataka awe mcha Mungu, ninataka akae madhabahuni, ninataka atambue hili.
Wapo wengine wanaandika mpaka kwenye makaratasi, unatiki tu, analo, analo, analo. Asilimia ngapi huyu? 50. Unaenda kwa mwingine, anavyo, anavyo, asilimia 80. Wa 80 anapita, kwa sababu hata moyoni unamsikia. Hauchagui mchumba kwa kuangalia kwa nje, mtazamo wa nje. Ana macho mazuri, anaongea vizuri, anatembea vizuri. Sikia niwaambie watoto wangu, kile kilichoko ndani ambacho ukijui ni kikubwa zaidi kuliko haya macho ya nyama unayotumia kuyaona. Kilichofichwa ndani ya huyo mtu ni kikubwa ambacho hukitambui. Ndiyo maana tunatoa muda wa urafiki, umtambue zaidi. Simu inadanganya, macho hayashibi kuona, nayo yanaangalia wakati wote. Ana sura nzuri, ana macho mazuri, anatembea vizuri, ana umbo zuri. Umejua tabia yake? Lazima umtambue. Ndiyo maana unakuwa na kipindi cha urafiki, kumtambua, kumwelewa. Unakuwa na vigezo vyako, unaweka na asilimia zako. Hivyo vyote unaviweka, wakati huo Mungu umemtanguliza mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoi wala kuolewa kwa sababu wazazi wametaka uoe. Anasema ima sasa umeshafika miaka 25, oa, usifate msukumo. Elisa umeshafika miaka 28, olewa bwana, siku zinaenda. Mvumilivu hula mbivu. Kama umekaa magotini pa Mungu ukamwambia Mungu ninahitaji kupata mwenza wa maisha, anakupa mtu sahihi. Wala usioe kwa miemuko kwamba unaona marafiki zangu wote wameshaoa, sasa mimi nimebaki peke yangu. Baki peke yako ili upate kitu sahihi. Baki peke yako ili upate mwenza sahihi ambaye mnaweza kutembea pamoja kwa miaka 40, 50 ijayo. Wanangu, ndoa ni miaka, ni miles mbele. Unajua kipindi cha urafiki na uchumba ni kipindi ambacho niseme ni cha tofauti sana. Ni kipindi ambacho ni kizuri mno. Zipo ndoa ambazo zinabeba ile hali ya uchumba mpaka ndoa wanafika nazo. Lakini unaweza ukaingia kwenye ndoa wewe na mwenzi wako mko vizuri kabisa. Mazingira, ndugu wanaowazunguka, majirani, watoto mtakaowapata wanaanza kuwafanya msiwe tena kama mlivyokuwa kipindi cha uchumba. Mlianza wawili wawili, mnaongea lugha moja, langu lako, lako, lako langu. Akiongezeka mtoto, kwa sisi wa mama unaanza kuhama taratibu, unapeleka upendo kwa mtoto. Usikumbuke kwamba yule mume wako ndio alikuwa mtoto wako wa kwanza, ndio uzao wako wa kwanza. Na watoto huwa tunasema wa mama kwa sababu asilimia kubwa ya malezi ya watoto inatoka kwa mama. Kwa hiyo mwanamke anapoingia kwenye ndoa akazaa, mlikuwa mnaambatana kama kumbikumbi. Mtoto akisha kuja tu inaanza transformation. Anahamisha mapenzi kutoka kwako baba yanaenda kwa watoto. Sasa Mungu awape hekima ya kutambua hilo. Kwa hiyo wakati wa uchumba unaanza kuweka lawama kwamba wakati wa uchumba hukuwa hivi. Ni kile ambacho kimeingia katikati yenu kimewa transform, kimewabadilisha. Nimesema usioe kwa sababu wazazi wamekwambia, usioe kwa kuangalia msukumo wa marafiki, usioe wala kuolewa kwa sababu muda umekwenda. Kama nilivyokwisha kusema, nimefika miaka 30, 40 sijaoa wala kuolewa.
Wakati wa Mungu haujafika. Kwa sababu maisha ya ndani ya ndoa yanahitaji amani, furaha, upendo, mnie mamoja, mtembee pamoja. Maana ya kuambatana, mnakuwa kitu kimoja. Mnasikilizana, mnashauriana. Ingawa hapo mbele tutaona mwanaume ana majukumu yake kabisa kwenye ndoa. Lakini kuambatana, angalia Anania na Safira ambavyo waliambatana mpaka kwenye uongo na wakaangamia pamoja. Walikufa siku moja, ni tofauti ya masaa tu. Waliambatana wakabebana mpaka kwenye uongo. Wakati mwanamke alikuwa na nafasi ya kumshauri. Neno la Mungu linasema ukisoma Matendo 5, hali mwanamke mkewe akiyajua hayo, ina maana mke alijua kabisa kwamba hili si sahihi, lakini kwa sababu ya kuambatana na wakafikiria na kutaka kuyabeba yaliyo maovu, waliangamia wote. Kwa hiyo hata kama utaingia kwenye ndoa na ukaambatana na mwenzako, mwanamke una nafasi ya kushauri, na lazima ujiweke kwenye nafasi kwamba na kujua kwamba hii ni Biblia. Aliyeumbwa kwanza ni mwanaume, Adamu kwanza. Na kwa nini aliumbwa mwanaume kwanza? Kwenda kufanya maandalizi. Adamu akaumbwa kwanza, akapewa majukumu yeye kwanza, hata kuwapa wanyama majina. Akapewa bustani ya Edeni aitunze. Ndipo sasa Mungu akaona si vema, wala si Adamu alisema yeye mwenyewe kwamba si vema nikae peke yangu. Mungu mwenyewe alisema kwamba si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo haijalishi ni pressure gani unapata, msukumo gani unapata kutoka nje, lazima umshirikishe Mungu katika kupata mwenza wa maisha, mchumba sahihi. Ingia kwenye uchumba, umetoka urafiki, ingia kwenye uchumba ukiwa unajua historia ya mchumba wako. Ni vizuri kujua historia ya mchumba wako, ni vizuri kabisa, si dhambi. Jua historia ya mtu unaenda kumuoa ama mtu unaenda kuolewa naye, jua historia yake. Wengine wanaingia kwenye ndoa baada ya siku kadhaa ndio anakuja kupewa taarifa, kwa sababu kabla haujaingia kwenye ndoa mko kwenye uchumba, si mnajua na mko wawili tu. Kama nilivyokwisha kusema, ndoa inaweza mkaingia wawili vizuri, lakini vitu vingine vikawabadilisha, kama watoto, ndugu, jamaa na marafiki. Unaingia kwenye ndoa sasa, si mmeingia wawili, baada ya muda kadhaa unapata taarifa kwamba huyo mwenza wako ana mtoto, yupo kijijini analelewa na dada yake, yuko kwa bibi. Hakukwambia wala hukutaka kujua historia yake wala kufuatilia. Unaingia unapata taarifa kwamba alishaolewa au alishawahi kuoa akaachika. Hujui kwa nini, hujui kwa sababu gani. Si kwa sababu mmepeleka haraka, hujamtambua, hujataka kumjua, mihemuko inakusukuma. Kuwa muwazi kwake, mwambiane ukweli. Ndio maana ya kuwa kwanza marafiki. Mwambie mwenzako ukweli na yeye akwambie ukweli. Na ngoja nikwambie, si dhambi kuingia magotini kwa Mungu ukaomba kwamba naomba Mungu unifunulie yote. Ndio maana tunawafundisha watoto wetu kulijua neno la Mungu na kuwa karibu na Mungu. Kwa sababu gani? Katika neno la Mungu na kumjua Mungu unapata majibu yote ya maisha yako. Majibu yote, sio majibu tu, yote. Kwa hiyo unapomkaribia Mungu, Lazima aongee na wewe, akwambie vitu.